Maandamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunakusudia kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa 6. Kwa nini tumekusudia kufanya maandamano? Tumekusudia kufanya maandamano ya kumuunga mkono. Maandamano yetu ni ya amani kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kutokana na juhudi binafsi na za uzalendo wa Kitanzania kwa yale ambayo anayafanya. Hapa nitadodosa mambo machache ambayo yanatokana na sababu za msingi ambazo zimefanya sisi tuweze kukusanyika na kufanya maandamano ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, kipindi cha nyuma kulikuwa na tatizo kubwa la kwenye huduma za jamii. Napoongelea huduma za jamii manake nagusia mashule, nagusia yani shule manake ni elimu na upande wa afya. Kipindi cha nyuma ukienda kwenye upande wa afya unakuta watumishi wa afya wengi walikuwa wanajali masilahi yao binafsi badala ya kujali masilahi ya mgonjwa ambaye amefika pale au mteja wao ambaye amefika pale kupata huduma. Lakini sasa tunaona kunakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye huduma za afya, kwa sababu kwanza nidhamu imejengeka katika mahospitali yetu yote. Sasa hivi leo hii mgonjwa ukifika, inatokea ile bahati mbaya, lakini ukifika daktari anajali kwamba wewe ni nani na umefata nini pale. Kwa maana hiyo, kwa kutokea hayo ambayo tumeona yanaanza kuwa na mabadiliko makubwa, basi tukaona ni vyema na sisi tukapaza sauti zetu kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukikaa kimya ukasema mimi namuunga mkono wakati wewe umenyamaza, haileti mantiki. Lakini unapopaza sauti, naye anaona kwamba je, wangapi wananiunga mkono? Sisi kwa umoja wetu, kwa udhaifu wetu, kwa unyonge wetu, tukaamua kwa dhati kwamba tunataka kumuunga mkono rais kwa kufanya maandamano ambayo ndio ilikuwa plani yetu ya A, kwamba tukishafanikisha kufanya maandamano basi tutakuwa tumetimiza dhamira yetu ya kupaza sauti yetu.
Kama alivyofafanua mjumbe mwenzangu, sisi wana Dar es Salaam kwa kauli mbiu yetu ya kurudisha uzalendo Tanzania, tunakusudia Watanzania wote tuamke sasa na tuone kwamba tumepata kiongozi tuliyemhitaji. Nitakumbusha kidogo, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2015 wananchi wengi walihitaji nchi ipate kiongozi jasiri mwenye msimamo, nchi ipate kiongozi ambaye akisema amesema, na Dr. John Pombe Magufuli amedhihirisha hivyo. Alisema kabla ya uchaguzi kwamba nini atafanya. Alisema mianya yote anaenda kuipiga Magufuli, ile ya wizi anaenda kuikomelea Magufuli, na kweli amekomelea. Nchi hii yenye uwezo mkubwa, ukiangalia katika East Africa, Tanzania ina rasilimali nyingi sana. Sasa ilikuwaje taifa kwamba nchi inakosa shirika la ndege imara? Watu wanabeza, lakini unajua kuna mimi, Mheshimiwa Rais aelewe tu kitu kimoja, ukipika choroko au umepika makande na ukachanganya choroko, vipo ambavyo huwa viivi, lakini haizuii chakula kuliwa kwa sababu vinakuwa ni vichache sana. Ni sawa katika taifa, watu wa kupinga mambo ya msingi hawatakosekana, watakuwepo tu, lakini kwa kuwa ni wachache haizuii maendeleo ya taifa kusonga mbele. Kwa hiyo taifa litasonga mbele tu kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana makusudio mazuri na taifa hili. Sasa mtu anabeza ununuzi wa ndege, huyo mtu yani, ina maana tuishi tena katika maisha ya kukodi. Hivi kipi jema, uishi ukodi au ununue chako? Sasa watu wanataka tuishi maisha ya kukodi. Hii maana yake nini? Na hizi ndege zilizonunuliwa ni zina uwezo wa kutua katika viwanja hata vile vya kawaida kabisa. Sasa hii ni issue ambayo inaletea heshima taifa, lakini watu kwa kuwa wanabeza lengo lao ifikapo mwaka 2020 wapate point za kuweza kumkosoa, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli anaelewa, na ndio maana anasonga mbele na wananchi wanamsupport kwa kiwango kikubwa sana. Na haya sasa matunda ameyaendeleza akiwa rais wa nchi. Lazima tumpongeze wananchi wa Tanzania wenzangu, lazima tupige kelele kuwapinga wale ambao wanampinga.
Lazima tu tuwapigie kelele kwamba wanachompingia kikundi cha watu wachache kisicho na lengo zuri kwa taifa hili, lazima tukipigie kelele sisi Watanzania wengi. Na kelele zetu tunazotaka kuzipiga ni kwa kufanya maandamano. Maandamano yetu yataanzia hapa Dar es Salaam, lakini yatasambaa nchi nzima, lakini tukiwa na kauli mbiu inayosema rudisha uzalendo Tanzania, kwa kifupi RUTA.